Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump ni kama vile ameamua kuvuna mabilioni ya dola kupitia vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Rais huyo alipoingia madarakani alisema kwamba ataweza kuvimaliza vita vya Ukraine ndani ya masaa 24, lakini vita hivyo vimekuwa ni vigumu kwake na amejaribu kufanya mazungumzo na viongozi wa Urusi akiwemo rais wa Urusi Vladimir Putin, huku akizungumza naye kwa njia ya simu, lakini mazungumzo yake ya mwisho hayakuonyesha matumaini, akisema kwamba rais huyo wa Urusi amekuwa ni mtu asiyetabirika, ni mtu ambaye wakati mnakubaliana aachane na mapigano huko nchini Ukraine amekuwa akizidisha mashambulizi, na wakati huu akaamua sasa ni wakati wa kupeleka silaha nchini Ukraine. Lakini silaha hizi zitanunuliwa na mataifa ya magharibi na inadaiwa kwamba ni mabilioni ya dola ambayo yatalipiwa kwa ajili ya silaha hizo zitakazopelekwa katika taifa la Ukraine. Kwa ufupi ni kwamba rais wa Marekani hataki kuingia hasara dhidi ya vita vya Ukraine, lakini anahitaji faida zaidi kwa ajili ya vita hivi. Wakati huu mabilioni ya dola yanakusanywa na mataifa ya magharibi ikiwa ni pamoja na Ujerumani, Uingereza, Kanada na mataifa mengine ambayo pia ni wanachama wa NATO ambao wamekubaliana katika mkataba kwamba wao watanunua silaha nchini Marekani na zitapelekwa nchini Ukraine, tofauti na wakati wa utawala wa Rais Joe Biden ambaye alikuwa akitoa kabisa katika hazina ya silaha na kuzipeleka silaha hizo nchini Ukraine. Hii inaashiria kwamba Rais wa Marekani Donald Trump anautumia mzozo nchini Ukraine kwa ajili ya kujinufaisha na kuinufaisha Marekani. Alilalamika kwamba Marekani kupitia walipa kodi walipoteza fedha nyingi katika kipindi cha mwaka 2022 hadi mwaka 2025 kabla yeye hajaingia madarakani, lakini ni kile ambacho kilifanywa na rais aliyepita Bwana Joe Biden. Lakini yeye wakati huu anatumia fursa ya vita hivi baada ya kuzungumza na rais wa Urusi Vladimir Putin na kuona kwamba Putin hayupo tayari kwa ajili ya kile ambacho yeye anakitaka, kwa sababu mipango yake yeye Donald Trump ilikuwa apate madini adimu yanayotoka nchini Ukraine baada ya makubaliano kumalizika kwa vita kati ya Urusi na Ukraine. Lakini moja kati ya maeneo ambayo yanapatikana madini hayo adimu ni pamoja na eneo la Donetsk ambalo lipo chini ya mamlaka ya Warusi. Sasa ni jinsi gani ambavyo ataweza kuwaondoa Warusi? Ni kuhakikisha kwamba kwanza ni kufanya mazungumzo ya kumaliza vita hivyo, lakini pia na kuhakikisha baadhi ya maeneo ambayo yamekuwa mikononi mwa Warusi yanakuwa huru, yanakuwa ya Ukraine ili tu aweze kuchukua madini hayo. Lakini rais wa Urusi Vladimir Putin amekataa takwa hilo la rais wa Marekani, na ndio maana sasa Trump anamuona bwana Vladimir Putin kama mtu asiyetabirika na asiyekubaliana na kile anachokitaka, na kwa hasira anaamua kuhakikisha kwamba Ukraine inakuwa na silaha za kutosha. Lakini licha ya kuwa na silaha, yeye ametoa siku 50 tu ya Putin kujitafakari ili amalize vita hivyo, vinginevyo ataweka ushuru wa 100% kwa taifa hilo la Kirusi, lakini pia na hata mataifa yoyote ambayo yataamua kushirikiana na Warusi katika kufanya biashara, ambao pia watakuwa wakipeleka biashara zao nchini Marekani. Lakini pia ikumbukwe moja kati ya jambo lingine ambalo wachambuzi wa mambo sasa wamekuwa wakijiuliza juu ya mataifa ya magharibi, hasa NATO ambayo imeingia makubaliano mapya na Marekani, kwamba je, ni kitendo cha mataifa hayo ya magharibi kujileta karibu zaidi na rais wa Marekani Bwana Donald Trump kutokana na kwamba alitangaza ushuru katika mataifa hayo wa 30% wa bidhaa za kutoka katika mataifa hayo kwenda nchini Marekani, au ni katika mpango wa kuona kwamba wapo katika harakati ambazo walizianzisha kwamba wanataka kuishinda Urusi. Baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba labda mataifa ya magharibi ya NATO yamekubali kuifadhili Ukraine na kulipa mabilioni ya dola kwa Marekani kwa ajili tu ya kuhakikisha wanakuwa karibu na rais huyo wa Marekani, kutokana na kwamba aliweka ushuru mkubwa kwao, lakini wengi wakitafakari kwamba pengine ni mpango wa kuweza kuhakikisha azma yao inakamilika baada ya kupata nguvu nyingine wakati huu kutoka kwa rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump, kwamba lazima wapambane na Urusi na lazima NATO iwe na nguvu katika Ulaya yote na katika ulimwengu.
Miaka 3 NATO imepambana bila mafanikio, lakini ni kutokana na nguvu iliyopo kwa Warusi. Lakini pia baada ya kuingia kwa Donald Trump ni wakati ambapo sasa mataifa hayo yamekuwa yakiangalia ni jinsi gani wataweza kupambana na Warusi. Lakini wakati huu sasa wamepata nguvu na wapo tayari kutoa mabilioni ya dola kwa ajili ya kuifadhili Ukraine kwa kununua silaha nchini Marekani. Kwa ufupi ni kwamba Rais wa Marekani Donald Trump anachokitaka yeye ni kuona ananufaika na vita nchini Ukraine badala ya kupoteza kama ilivyokuwa kwa mtangulizi wake Bwana Joe Biden. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.